Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, uweze kubonyeza neno subscribe katika video hii na uwashe alama ya notification ama kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Kuna taarifa za majonzi katika nchi ya Irani ambapo inaelezwa kwamba Rais Ebrahim Raisi, waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian na wengine kadhaa wamethibitishwa kufariki dunia katika ajali ya helikopta iliyotokea Jumapili kaskazini magharibi mwa Irani. Televisheni ya taifa imeeleza kuhusiana na ajali hiyo, ambapo inaelezwa kwamba Rais Ebrahim Raisi alikuwa karibu kufikia nafasi ya juu ya madaraka katika Jamhuri ya Kiislamu na alipendekezwa sana kupanda na hadi nafasi hiyo. Kufariki ghafla kwa Rais Ebrahim Raisi katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili kumezua gumzo la nani hatimaye atachukua nafasi ya kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei mwenye umri wa miaka 85 ambaye afya yake imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi kwa muda mrefu. Taarifa za awali zilieleza kuwa hali mbaya ya hewa ikiwemo ukungu katika eneo ilipotokea ajali hiyo ulifanya helikopta hiyo kushindwa kutua wakati rais huyo na ujumbe wake wakielekea mji wa Tabriz uliopo kaskazini magharibi mwa Irani. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu mapema leo waokoaji walilipata eneo lilipoanguka helikopta hiyo na kuelezwa kwamba helikopta hiyo ilikuwa imeteketea kabisa. Helikopta hiyo ni miongoni mwa helikopta tatu zilizokuwa katika msafara huo ambapo mbili inaelezwa zilitua salama. Sasa imekuwa gumzo sana, unajua rais wa nchi kama Irani anafariki katika ajali ya helikopta, ukizingatia kwamba Irani imeingia katika mzozo na taifa la Israeli. Hivi karibuni tumeona Irani ikirusha makombora kuelekea Israeli, na leo hii rais ambaye alikuwa akiongoza mashambulio hayo ama akitoa amri hiyo anaweza kufariki katika ajali ya helikopta. Ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, tupatie maoni yako. Nafikiri kufariki kwa rais wa Irani kunatoa taswira gani kuhusiana na swala zima la mzozo kati ya taifa la Israeli na taifa la Irani? Je, kufariki kwa rais huyo kunaenda kumaliza mzozo kati ya taifa la Israeli na Irani, ama ndo vita inaenda kuanza upya, ama ndo mzozo utaongezeka? Tuandikie hapo katika comment kwamba wewe unafikiri nini kitatokea baada ya rais wa Irani kuweza kufariki katika ajali ya helikopta. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.